Sisi tuna uhakika wa kuwepo katika nafasi mbili zile za juu za mashindano haya ya under 17 ya wasichana, na mchezo wa kesho ni matarajio yetu pia kwamba tutafanya vizuri, ingawa hatuangalii matokeo ya wapinzani wetu ya nyuma, kwa sababu kila timu inategemea inacheza na nani na siku hiyo mchezo uko vipi. Lakini vijana wetu baada ya kuongea na walioko kule, na kesho mimi nitakuwa kule, kwa sababu kesho ndio tunahitimisha kule. Nitakuwa kule kwa ajili ya mchezo wa mwisho, lakini pia na masuala ya kukabidhi zawadi. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba aweze kutuwezesha timu yetu iweze kupata matokeo mazuri, lakini pia tuombe Mungu matokeo ya mechi nyingine pia yaweze kuwa na matokeo ya faida kwa upande wetu. Lakini pia niwaambie Watanzania hapa timu zetu zilizokufikia wanastahili pongezi, tuwasapoti vijana wetu, tuwape moyo, lakini pia tuwaombee dua angalau tuweze kufanya vizuri zaidi ya hapa. Lakini pia tunawashukuru mabenchi yote ya ufundi yamefanya sehemu yake, na viongozi walioandamana na timu tunawapongeza kwa hilo, kwa sababu sasa hivi nia yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa washindani katika kila mashindano tunayokwenda, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu tuweze kupata vikombe hivyo viwili, tuweze kuweka historia nyingine tena.
Kila la heri kwa wasichana under 17, kila la heri kwa Kilimanjaro Stars.
Asante. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.
President, kwanza ujio.
Cheza ligi mnakuwa na plan, game plan yenu ni nyingine, lakini mnapocheza mechi ya kutoana ambayo ni knockout, na game plan yake pia inabadilika.
Mwalimu, Uganda tumeona na tatizo katika safu yao ya walinzi. Nadhani inaweza kuwa faida kwetu kuelekea mchezo huu.
Labda niseme kitu kimoja tu, tumewaangalia uzuri wao na mapungufu yao. Yale mazuri yao tutaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunapunguza kiasi kikubwa, na yale mapungufu yao tutaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba kwa mapungufu ya kwao sisi tunafaidika na mapungufu yao.
Hali ya kikosi kuelekea mchezo huu mpaka katika mazoezi ya mwisho leo ikoje?
Alhamdulillah, vijana wako vizuri isipokuwa mchezaji mmoja tu, Shenko Athmani Miraji, ile nkaki siku ile alipopiga chini bado anaendelea vizuri na matibabu. Sasa tujajua mpaka kesho atamkaje, lakini leo ameamka vizuri na daktari ameshauri kwamba leo apumzike. Tuombe Mungu tuone mpaka kesho itakuwaje, lakini vinginevyo wote wako vizuri na wako tayari kabisa kupambana kesho.
Kauli yako ya mwisho kwa Tanzania?
Kama kawaida yangu na kama kawaida yetu wa Tanzania, uzalendo wetu, dua zetu kama walivyokuwa katika mechi zetu za mwisho, basi hii nafikiri kama ni dua basi ziongezeke zaidi. Watanzania na uzalendo wao, naamini kabisa tutafika mahali wote tutaruka kwa pamoja na tutacheka kwa pamoja. Sijawakera.